Nyeri County.
Na nĩguo mũthĩ akoragwo mwaki.
Hii county iko nestled in the Central Highlands of Kenya. Hii mtaa ni home to bold coffee, deep Kikuyu culture, green valleys, agriculture, heroes na warriors wetu, na pia the second highest mountain in Africa, Mount Kenya. Tutakuchapia vile climate change imereshape daily life ya hii mtaa hadi hauwezi predict weather, farms zimego dry na life imekuwa ngumu. Lakini ndani ya hizi challenges zote there is still hope. In this episode tunachapiana na Wambui wa Ciana. Alianza Neema GBV Rescue Center kusave the less fortunate, kucreate employment kwa mayouth wa hii mtaa na pia kutumia waste kumake art alafu kuzichapa mboka.
Hii ndio tunasema kama lazima urisk, risk na kenye unajua. Kama hapa mi na paint na mwishowe mi nitapata kitu, nitapelekea mtoto wangu hiyo mkate, atafurahia.
Hii ni historia ya resilience, sustainability na talent. This is Earthwise Mtaani Nyeri Edition. Watu wangu, ni aje wase? Kumbuka mimi naitwa Jackson na hii show ni Earthwise Mtaani. Leo niko place inaitwa Scooter in Nyeri. Place inaitwa Neema Rescue GBV Center. Tumekuja kuangalia dem fulani hapa hivi nasikia inaitwa Wambui wa Ciana kana Wambui wa Ciana. Yes, tuko hapa leo kumuongelesha na tujue hii GBV Center ilianza aje na pia what are they doing in support of climate change. Ndio maana tuko hapa leo, tumejaja, tuko wase wote. Mwenye ako hapo nyuma ni anaitwa Haron Mbaya, my producer. Wacha tuget kujua venye hii place inakaa na what they do. Odigoko Neema Rescue Center, GBV Rescue Center.
Hi. Neema GBV Rescue Center. Finally you are here.
Hello, sasa finally tumeongea sana kwa simu.
Karibuni sana sana. Thank you.
Thank you very much.
Karibuni sana kwetu.
Wow. Naona mpaka mko na kashamba.
Boy. Inabidi.
Tusukuma hapa na pale.
Yes, watoto nywele isikue ati hatuna vitamin.
Wow. Na bado mnazipanda through this, eh?
Yes, because sometimes unaona this is a rescue center, tuna donatiwa mafuta, everything.
Nice. Yeah.
So tunaona instead of kuburn the plastic, we utilize it by doing our garden because you see our rescue center is very small.
That's good.
Yeah.
What I'm seeing is amazing. I love it.
Yeah.
But before hata tufike huko hivyo, tungependa kujua a few things about you.
Yes. My name is Anne Wambui Wagasheke. But yes, but people know me as #WambuiWaCiana.
One Wambui wa Gacheke.
As you can see everywhere, it's Wambui wa Ciana.
Oh, so hii ndio nickname ya huku hivi Scooter.
Yes.
Hii place inaitwa Scooter, right?
Nyeri County.
Nyeri County mzima.
Yes.
Wow. Okay.
Yes, I'm known as Wambui wa Ciana because I'm an advocate of children rights, youth and women.
Okay.
But sana sana youth, women and our children. Yeah.
Ah, good. Fantastic.
Being a voice to the voiceless. Yeah.
Good. Neema GBV Rescue Center.
Yes.
Tell us about it and when did you guys start?
Neema GBV Rescue Center started back during COVID. You remember that that time the children were at home, tukapata watoto, wamepata watoto, and then you are told Waciana kuna baby COVID.
Yeah.
Walikuwa wanaitwa baby COVID because that time watoto walikaa nyumbani sana.
Okay. Yes, I remember. I remember. I remember.
And we did a lot of mentorship, but we found that what we are doing is maybe 50% or 70%. And at the time we realized, what if we have a rescue center for these children?
Okay.
Because even if we talk to them and we have not given or we are not healed them because they had trauma, you find that most of the children here, they have been abused by their close relatives, some their fathers, some their brothers, some their cousins, uncles, and I'm saying even boys.
Okay. Oh no.
We are saying even boys have been abused, have been sodomized, but they didn't have a crying shoulder.
Wow. Oh no.
They didn't have somewhere to go and download all their pain.
Oh, tunaongea about watoto wa Nyeri.
Yes.
Oh no.
And that's the time we decided, let us start now a rescue center. The reason why you find you can see youth here, there was a program that we were running about kazi kwa vijana.
Okay.
Hiyo ikaisha, ikakuja kazi mtaani.
Oh, as bado Wambui wa Ciana ama as the Neema GBV Rescue Center?
As Wambui wa Ciana. That time it was Wambui wa Ciana.
Okay. Au kuwa then umefungua Neema?
That time sikuwa nimefungua Neema. Neema came during COVID. And then after COVID, we decided, what if we start now that program ililetwa na serikali, ilikuwa inaitwa Kazi Mtaani. Remember there was Kazi kwa Vijana.
Kazi mtaani, yes.
That was around 2014, 20, I can't remember exact, but 2018 there.
Yes. Okay.
Then hiyo ikaisha.
Kukaletwa Kazi Mtaani.
Kazi Mtaani, yes.
Kazi Mtaani, we were able to have more than 600 youth wenye walikuwa wameemployed by Kazi Mtaani. Ikaisha. What did you do? We said hatutaachilia hawa mayouth waende tu hivyo. We started a program. First tukafungua a group, self-help group, with different groups, with different youth, with different leaders. Then we started a WhatsApp group. Then we found that these youth hatutawaachilia hivyo. And that's the time we started this skilling.
Sasa this whatever you're talking about, show us how it works. Tuambie, tunaona manguo hapa ni watu wameleta, na how do you make it?
No, you see, Thank you.
How do you make art out of it?
You see now, as I told you, this is a rescue center. Sometimes people decide we are going to donate such clothes. Yani unaletwa nguo, you can't varisha mtoto.
Oh, zinaletwa kama zimeraruka kwa nini?
Zingine pengine ni kubwa, zingine ni kubwa, zingine zimeraruka, but we say for us it is an asset. We utaleta tu, but for us is an asset. So instead of burning them and then you pollute the air, inaleta shida kwa environment yetu, climate yetu, tuko na watoto wadogo, these are school, you pollute the air, it is not healthy. So what do we do? We take these clothes, zinaingia pale. That is Mr. Brian.
Brayo.
Zikiingia hapo, anafanya something that we call processing.
Niaje? Eh.
And I process, that is what he is doing right now.
Tunaweza kuwa tunaona akiprocess tukiendelea, tukuja tu hapa, karibia tu hapa.
Anafanya hiyo processing akichanganya maji na cement, lakini mtu asiibie hii idea yetu. Anachanganya
Msiibe idea. Eh. Hii ni ya wasichana peke yake.
Yes, for the sake of my youth. Akichanganya, then ana drop the cloth inside ndio ishike. You must add a lot of cement ndio inakuwa firm, itokee kitu firm ambayo hata ukiweka mchanga ama uweke maua mingi haitaanguka ama haitapasuka. And I process kabisa kabisa faster than that, and I process so much so that by the end of the day inakuwa firm. Add more water, then you can drop one of the cloth. Inashika. This is the idea, yeah, the cement kabisa kabisa.
Oh, you mix with the cement kabisa.
Inashika kabisa to such that you can't know hiyo ni nini, ni nini iko hapa. So unaulizanga watu wengi, "What is this?" Anakwambia si ni cement, wengine wanasema ni mud, wengine wanasema
Yeah, hata mimi sikuwa najua, ukitumia kwa picha nilikuwa nashindwa how do they make this nini flower vases?
You do it like this, inashika kabisa kabisa. Ikishika, alafu now you can put according to the design You want.
The design you want.
Kuna mwenye anatakanga ikiwa plain, kuna mwenye anataka ikiwa na two flowers inside, something like that.
Ah, okay.
Now you keep it for it to dry. Ikidry, you get something. Give me the smaller. No.
So hii ni how many uses? Inaweza tumikaje different ways?
This one, kuna watu wananunuanga kwa shule, especially the ECD teachers. They put pencils, rubbers za watoto because unaona kila mtoto anaitishwa hizo crayons, anaziweka hapo.
Unaziweka hapo.
Kuna mwingine atanunua ya kuweka coins. For the ladies, kuna mwenye ananunua ya kuweka nini, IPs, all the makeups zake anaziweka hapa, na kuna mwenye atanunua ya kuweka like office, ya kuweka office keys and such for the office. Now when we go to the big one, after imetoka processing, inakuja hapa.
Me, first of all, I'm still in awe. Unajua Wambui, cloth kama hii unajua ungeacha ingekuwa kwa mtaro. You know what could have happened?
Ina block maji, ina block sewer. Unaona?
And that is why actually, by the way, we are here with all this team here. Because we're doing something so great.
I appreciate.
Something apart from just creating this, hizi zingine zote mtu kama labda angezitupa hapa ama angewapea, angekuwa amezitupa kwa mtaro huko, tungekuwa sasa tunaenda kuclear, tukiclear.
Oh yeah.
But this is amazing.
Yeah, because you see even these ones, we also use it because this one we use as a stand. Pengine mtu anakunywa yogurt yake, amemaliza na what was inside, and I dump. But you'll see for us we use it as a stand. This is what we have used as the stand. Wewe unatupa, you do that blockage ama uchome, you pollute the air.
Yes, true.
And you know after you pollute the air, mtoto atapita hapo ataanza kucough, asthmatic and such. But for us inakuwa stand.
And some of them don't even get banned zote.
They don't, yeah. Especially for this one, when it is painted, it is very risky that oxygen ikiingia. So for us, it becomes a stand. You see, for that flower pot.
Yeah.
Wow. Oh, good.
You see even the plastic wherever, ukimaliza ile maji yako unaitupa, but for us inakuwa flower pot.
This is nice. Hey. Eh.
We keep it for it to dry and we don't keep it kwa sunlight directly. Ikidry, it becomes something like this. You see?
Wow. Iki hapa nani aona acha nimshike vizuri.
That is a pour over. After it dry, ndio inakuja inafanyiwa something we call deco. Deco, it depends with the color yenye client anataka. Kuna ule client anasema I want one color, kuna ule client anasema I want multiple colors, depending with the choice color of the person yenye anataka. By the way, there are also clients who wanted to be like this.
Ikiwa tu hivyo raw.
Ikiwa tu hivi.
Eh.
Anaweka like a fencing, kwa fencing around. It is very nice, very beautiful.
Very good. Yeah. Basi ni aje?
Poa poa.
Mimi naitwa Jackson. Ulijifunza hii hapa ama ulikuja kama unajua hizi skills?
Nimejifunzia hapa na imekuwa ya msaada sana kwa
What do you have to say about Kenya Wambui Wachena ameanzisha na support na venye amecreate employment huku in support of climate change?
tuseme inatuokolea sana kama youth juu kama saa hii sijui ningekuwa nimeenda kuzurura wapi kutafuta kazi, lakini inanifanya nitulie hapa and learn more skills na pia we create more opportunities ya kazi kwa vijana pia.
Yeah. Yeah.
Yes.
Hii show inaitwa Earthwise Mtaani na tunaongeleshanga mayouth wenye wako huko nyumbani na tunakuja kumeet wase kama nyinyi mko talented. Kuna youth pale labda ni mlezi, labda tu I feel kama kitu kama hii anaweza make do nayo. Ambie mse huko hivyo venye ulianza hii mboka na venye saa hii bado unachapa na inakutengenezea pesa na uko na familia na inakutengenezea pesa ya familia. Mu encourage pale.
Mi naweza sema every youth inabidi tujitume juu hii pesa ya haraka haisaidii. Mwishowe unapata, ndio maana unapata wengine wanauawa bure juu ya kutaka pesa ya haraka. So mi nafurahia tu, najua kuna place huwa najituma, kuna place huwa na earn kitu yangu yenye mwishowe mi nitajua in future tunaweza kuwa hata na kampuni ya hizi vitu.
That's true. That's true.
Yeah.
Na tunaombea mkuwe na kampuni na tutarudi hapa ikiwa kubwa Wambui. Na tusemange wow, tulianza ikiwa ndogo, itarudi kuwa kubwa.
Amen. Yeah.
Bro, jitume tu hivyo na uendelee strong. Sawa? Yeah.
So it's upon us to take it to the sales. So ni bidii yangu kuzitoa nje. Despite kukua ati we market them maybe from our online handles, we'll have to take them to places. We take them to hotels, institutions, and maybe bank halls.
Ah. Oh, mnazipeleka like physically?
Yeah,
Yeah.
Okay.
physically, the light ones that can be manageable, and as well kwa simu, we carry pictures, uonyeshe.
Yeah. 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 Ah, good.
So afterwards kuna wenye watazitumia kama vases, maybe kwa bank halls, kwa hoteli nje, kwa deco and so on.
Remember, this is a rescue center.
Yeah.
And when we say it's a rescue center, we have to put security first and best interest of the child first.
Yeah. Yeah.
Uko nje ndio tunatoanga hizi.
Okay.
Wanaitwa na wrist, zinatolewa, then they transport. We are trusting well wishers.
Yeah.
As you can see, this space is very, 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 very congested, very small.
Yeah.
This is the home. Now, ukifika kuingia hapa, you have qualified to be.
You have qualified.
Not everybody who qualifies to be here.
So this is before rescue. We are allowed to show them, right?
Yes, and after. Yeah.
Okay.
And after now the rescue, that baby is among our youngest.
Okay, before rescue. Okay.
Na unaona sasa hapa ni akiwa ametoka shule day one. So this is what we do. As I was telling you, this home is very small, very congested.
Yeah, I agree.
We are trusting well-wishers. Imagine hii imekuwa like it is a rescue center. Ni kama kampuni ya kutengeneza skills.
Yeah.
What if we can expand? We have our own land. We'll be able to manage more and to do more, to create job opportunity, to rescue more children, to do more mentorship.
Yeah. That's yeah.
We'll be having a hall where we do mentorship for the youth about climate change.
That's true.
It's not a matter of being employed. We can change our environment by our own hands and earn something.
That's true.
And by that, we'll be able to spread that gospel to the others.
Yeah.
And this one is a trophy that we got from the community.
Community Awards.
This is because of what we are doing for the youth about the climate change for the youth.
This is good. Wow.
That's where we got this.
That's good.
Yes.
That's good.
Yeah.
Community Impact Award, present Neema GBV. Oh, nice.
Yeah.
That's good.
Yeah. Yeah.
I love this.
Yeah.
No, usi give up. Endelea tu hivyo.
Sita give up. Sita give up. As long as I hold, somebody comes and hold my hand, we do it together. We support our children, we support our youth, we expand our home.
Yeah. Yeah.
Because you can see like that apron mom is wearing. Wanatengeneza, tunafanya binding, wanaenda wanauza.
Okay.
Yeah.
Yeah.
To get that money now comes for the center.
That's good.
We have to pay token, we have to pay rent for this house. This house will pay 19,000 every month.
Yeah.
Courtesy of what we are doing.
That's good.
Imagine kama tungekuwa na shamba yetu.
Yeah.
Hiyo pesa ingekuwa inasaidia somebody else somewhere. Yeah. And I welcome all well-wishers. Come we partner together. Come we rescue a soul somewhere. We never know about tomorrow. Thank you. Wambui Washana, Neema GBV Rescue Center, Nyeri County, Kagayo Shopping Center.
Watunguyas, wase, many of the times hata ukipatana na cloth kama hii kwa hao, unaitupa ama unaichoma. But unajua nini? This is money for Wambui Wachana. Ukichukua tu hii cloth hivi umletee hapa hivi Scooter Nyeri, imagine what she makes out of it. Anachukua hii ama hizi matu vitu tudogo tumekatika katika tumeharibu haribu. Hii ikiachwa kwa mtaro, hii ita block drainage, right? Hii ikiachwa mahali penye kuna flowing water, it will block. But you know what she does with it? Anachukua hii, anaingiza kwa cement, anakoroga na maji, anaweka some ingredients hapo, alafu ana get something beautiful out of it. Yeah, this is why we do Earthwise Mtaani. Kukujulisha that whatever probably wewe unaweza kuwa unapuuza, it is money for someone else. Reporting from Scooter Nyeri, this is Earthwise Mtaani. Mimi naitwa Jackson.